Wa kijiji cha Kisulya eneo bunge la Kaiti sasa wanaishi kwa hofu baada ya mmoja wao kuanguka na kufariki katika mpasuko hatari katika barabara inayounganisha kijiji hicho. Mwenyeji huyo ni Werathi anasemekana kuanguka usiku alipokuwa akitoka sokoni na kuelekea nyumbani. Kufikia sasa watu zaidi ya watano wameripotiwa kuanguka katika mpasuko huo, huku wawili wakifariki na wengine kunusurika na majeraha. Wanakijiji hao aidha wametoa wito kwa gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior pamoja na mbunge wa eneo hilo Joshua Kimilu kukarabati barabara hiyo kwani imekuwa eneo la kifo kwao.
Mbaya ni 1,000 kwa utuku umwe na bahati 500 nengi.
Have a very big concern about this gully which has developed in this corner. We have called the MCA to this point. He promised that he will do something. In fact, he came to the ground with the engineer. They did whatever they did, and action was promised. Up to today, nothing has been done. And now we want to express our concern to the MCA, to our MP, and our governor, and the entire government of Kenya. If they really care, they should take action again to guard our people against harm in this gully.
Kuka juzi anaitwa Mwongela Kimeu na saa hii ako mochari. Tafadhali hiyo mambo ya mochari imeletwa na hii shimo. Haingekuwa hakungekuwa maiti kwa mtaa. Nalia nalia sana, tuone maana ya kila mtu. Serikali na waomba msikie kilio yetu kama wananchi.
Tunaomba sana viongozi wetu, manake tuliwapigia kura, manake tuliona mna uwezo, mfanye jambo la busara, mtuwekee gabions hapa, na manake kumeingia mtu wa kwanza, wa pili ameparalyze. Kuna kijana pia wa pikipiki pia aliingia humo ndani, yupo. Na jambo la mwisho ni kusema kuwa tunaomboleza sana, inauma sana moyoni na tuna uchungu sana moyoni kama wakaaji wa Kisulya.